ACT Wazalendo bado kabisa. ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari safari, na waje na waje na waje na waje. Wamekuja wamejaa tele mpaka wanawatia kiwewe.
Haya, piga makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Nikwambie ni jambo, hawa watu kila jambo linawatia kiwewe. Hata inawaje wamekaliwa vikao kwamba wanaitwa nani hao, mtawaona tukijaliwa mwaka huu inshallah. Ndugu mwenyekiti wa chama chetu ambaye bado siku 100 inshallah kabla ya kumkabidhi hatamu za uongozi wa visiwa vyetu rais wetu mtarajiwa Mheshimiwa Othman Masoud Othman, pigeni makofi kwa wingi mheshimiwa. Ndugu mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa Kati kichama, ndugu naibu katibu mkuu wa chama chetu, katibu wa habari, uenezi na mawasiliano na umma, dada yangu mpendwa anayemtunza rais wetu mtarajiwa Mama Zainab, naomba umpigie makofi kwa wingi huyu.
Piga makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Wanasema Waswahili, ukiona vyaelea, ukiona vyaelea. Hasa mkimuona Mheshimiwa Othman Anawir, mjue nyumba yake kuna Mama Zainab anafanya kazi yake. Ndugu viongozi wengine wote wa chama ngazi mbalimbali, wanachama na Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye siku ya leo katuamsha tangu asubuhi tukiwa hai, wazima wa afya na wenye furaha, na tukaweza kufika kisiwani Uzi, na vile vile wenyeji wetu wakajumuika na sisi, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sala na salamu zende kwa mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe vyote, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mimi na mambo mawili tu kwa leo. La kwanza kalianza kulizungumza hapa naibu katibu mkuu, lakini na mimi kama makamu mwenyekiti wa chama mwenye dhamana kwa upande wa Zanzibar, nataka nimwambie bwa mdogo, huna manusura. Oktoba tunakufungasha virago katika visiwa hivi. Nalisema hili kwa sababu kakwambieni naibu katibu mkuu kwamba jinsi walivyochanganyikiwa wanajisifu wana dola, au sio? Wanajisifu kwamba tume yao, au sio? Wanajisifu kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama vyao, Wanajisifu kwamba serikali wanayo wao, lakini kila siku hawajiamini wakisikia siku ya uchaguzi inakaribia. Sasa kumefanyika vituko vingi kipindi hichi, kumefanyika vituko vingi. Kuna wakati mnakumbuka walitangaza kwamba watu waende wakachukue kadi za CCM, kwa sababu kama hujachukua kadi ya CCM utakuwa hupewi ajira, utakuwa hupati huduma zote za kiserikali katika nchi, hutibiwi, mtoto wako skuli hatosomeshwa, au sio? Wakawalaghai baadhi ya watu. Sasa hili moja tuwaambie hawa ambao walilaghaika, siku zao zimefika ukingoni hao, miaka 5 imekwisha. Hayo walioahidi ajira ziko wapi? Lakini ukiacha hayo sasa, bado kujiamini hawajiamini. Tulikuwa na uandikishaji hapa, watu wetu wamewanyima vitambulisho, au sio? Wao wakapeana vitambulisho, wakenda wakaandikishwa kupiga kura. Ajabu ya Mungu, mpaka leo hawajiamini. Sasa karibuni, kama mnapeleleza mitaani huko, na tunakaa nao pamoja mitaani huko, mtakuwa mlisikia kwamba kumetoka agizo. Kwanza, kama mnakumbuka, lilitoka agizo la yule Kiroja Kitwana wa mjini pale, akatangazwa kwamba watu wapeleke vitambulisho vya kupigia kura kwenye ofisi yake, si mnakumbuka? Tukaiandikia tume ya uchaguzi na mwanasheria mkuu wa chama Mheshimiwa Omar Said Shaban akatoka hadharani kueleza msimamo wa chama. Walipokwama katika lile, sasa wamekuja na ujinga mwingine mpya. Mtakuwa mmesikia huko kwamba wamewaita watu katika matawi yao, vijana waliowaahidi ajira, lakini hata waliokuwemo serikalini, hasa katika vikosi vya SMZ, wamewaita ati wamechukuliwa alama za vidole, fingerprints. Kisa nini? Wamechukuliwa fingerprints, wamepigwa na picha. Kisa wanatishwa kwamba ati akipiga kura itajulikana. Sasa mimi niulize, kwani tunapiga kura kwa kutia alama ya dole katika kura? Lakini wao wanacheza mchezo wa kisaikolojia kutisha watu. Bahati nzuri waliotuambia, na ndio sababu ya kulizungumza hapa, ni wao wenyewe watu wa vikosi wametuambia, na wameniambia mimi sasa, kamwambie bwa mdogo afanye afanyavyo, sisi hatuna haja nayo Oktoba. Na hili pengine wana ACT hatulijui, kwa sababu ya mazoea tunachukulia kwamba kila aliyokuwa amenasibika na upande wa serikali si wetu. Nakwambieni ilikuwa miaka yote na mwaka huu itakuwa haijapata kutokea. Kura za kuikataa CCM, za kumkataa bwa mdogo zitatoka upande wa serikalini kuliko upande wetu sisi ACT Wazalendo.
Uchaguzi wa mwaka huu, nikwambie ndugu zangu, ni uchaguzi wa aina yake. Uchaguzi wa aina yake, na mtakuja kuona kwenye visanduku. Kwa hivyo wamefanya ujinga wao, lakini hao wanaowatisha wao wenyewe wanatuambia. Kwanza, jambo moja kama nilivyosema, karatasi ya kura inakamata alama za vidole. Sasa wewe unachukua alama za vidole unamtisha nani? Lakini pili, ambalo ndio kubwa zaidi, kama unachukua alama za vidole kwamba utakuja kuwachukulia hatua, utawachukulia hatua wapi wakati huo tushakuhamisha katika visiwa hivi wewe? Serikali tukijaliwa Oktoba tunamkabidhi biidhnillahi Othman Masoud Othman na tunamwapisha kuwa rais wa Zanzibar. Kwa hivyo hivyo vitisho vyako vya Nyamarero Chinjarero vinakurejea mwenyewe. Wewe wamekukataa. Na kwa nini wamewamkataa watu? Wamemkataa kwa sababu tunaishi jamani humu humu na nyinyi mnajua, katika watu ambao wameathiriwa vibaya na ubaguzi uliokubuhu na ufisadi uliokuwa hauna mfano ni wafanyakazi watumishi wa serikali. Wewe kila siku wanajitangazia kwamba wanaongeza mapato, lakini ukitizama mishahara ya wafanyakazi mkia wa mbuzi. Leo wewe unamlipa mtu 300,000 kwa mwezi, mtu ataishi 300,000 kwa mwezi nchi? Unampa mtu 300,000, wewe unakwapua mabilioni, sio mamilioni, mabilioni katika kila mradi. Kama kweli umeongeza mapato, tungeona mabadiliko katika maisha ya watu. Kwa hivyo ndugu zangu, naambia hilo limekuwa likifanyika, wengine wanatuuliza, nakwambieni hawa waliochukuliwa alama za vidole fingerprints, wao ndio waliotupa salamu. Kamwambieni kwenye mkutano wa hadhara kwamba achukue alama anazotaka, apime kila kitu kama alivyoambia Omar hapo. Akitaka awapime mpaka mkojo na kinyesi, mwaka huu anaondoka tukijaliwa. Leo ndugu zangu, wafanyakazi wa Wizara ya Afya kawaulizeni, huduma ya msingi kama huduma ya matibabu ya afya. Leo uendeshaji wa hospitali umebinafsishwa, wizi mtupu, kwa sababu wanaotumika ni wafanyakazi wale wale wa serikali na wanalipwa mishahara na serikali, wanafanyia kazi kampuni binafsi za watu wanaochukua mapato. Lakini waulizeni wafanyakazi wa sekta ya afya, wakwambieni huko, wale walioletwa wageni kuja kupewa kazi zile kuwasimamia, wale kazi wanafanya wale wale wafanyakazi wale wanaowasimamia, kaulizeni tofauti ya mishahara. Madaktari humu mahospitali, mtu analipwa 900,000 milioni 1, daktari wa Zanzibar. Lakini wameletwa watu ambao hawafanyi kazi yoyote, wanaosimamia, analipwa mtu mshahara milioni 3, yeye alikuwa si Mzanzibari. Halafu unategemea hawa waje wakuchague wewe Oktoba? Utachukua alama za kila pahala, utahama tukijaliwa, wewe na vibaraka wako ulioleta, utatuachia nchi yetu wa Zanzibari tuijenge upya chini ya Rais mzalendo mwanakindakindaki Othman Masoud Othman katika nchi yetu inshallah. Nimewaambia juzi tulipokuwa Mpendae kuhusu mamlaka ya maji ZAWA, wafanyakazi wote taabani. Nenda shirika la umeme ZECO, wafanyakazi wote taabani, lakini wakubwa wao wananeemeka.
Kila pahala ni ufisadi, ufisadi, ufisadi. Gharama walizoongezea maisha ya wananchi, nyinyi mna mashahidi. Kila palipobinafsishwa, kilichotokea ni kuzorota kwa huduma na kupanda kwa gharama. Gharama zimepanda, lakini huduma zimezorota. Mnakumbuka nilifanya mkutano na waandishi wa habari kuelezea kadhia ya bandarini wakati tunaingia mwezi wa Ramadhani, si mnakumbuka? Leo ni mwezi wa 5. Nendeni kaulizeni bandarini hivi sasa kinaendelea nini? Mwekezaji wa mpendaye anayekula nao hao. Yamerudi yale yale, meli zimejaa. Leo wewe unataka meli yako ifunge gati, upige simu Ikulu, Ikulu yagize mpeni meli fulani afunge gati hapo. Umepata kuona wapi duniani wewe? Umepata kuona wapi duniani? Lile shirika la bandari, wale aliowapa dhamana wenyewe wanamsema, wamewekwa pale, hawana kazi. Kazi maagizo, hata meli gani ifunge gati inatoka Ikulu. Matokeo yake meli zinakuja zinakaa miezi miwili mitatu hazijapata pa kufunga. Na mnakumbuka alitoka hadharani mwenyewe akasema baada ya kumpa yule mwekezaji wake aliyomwita wa Mfaransa, kumbe mwekezaji wa mpendaye, kwamba meli zitakuwa hazizidi siku mbili zitapata nafasi ya kufunga. Leo meli zinakaa miezi miwili mitatu, na meli ikikaa pale, mfanyabiashara alioleta mzigo wake anatozwa na meli, kwa sababu meli ikikaa pale imefungika, haendi kufanya kazi, inapata hasara. Yeye mwenye meli anamtoza mfanyabiashara, mfanyabiashara akishatozwa, akishatoa mzigo wake, anakuja kukutoza wewe mwananchi kwenye bei ya bidhaa, anaongeza kufidia pesa aliyoilipa kwa mwenye meli aliyokuwa mabandarini pale. Ndio mkaona bei za bidhaa zinapanda kila siku. Na mbali kuna swala tutaliwekea siku yake. Kuna bandari bubu, mimi naita bandari bubu. Kuna meli zinachapushwa za watu wao, zinakwenda kutia nanga Mangapwani, wanafanya utaratibu wao huko, zinateremsha mzigo kwa Mangapwani huko kwa huko. Hivi ndivyo nchi walivyoifikisha. Hospitali leo gharama zimekuwa kubwa, wanasema wamebinafsisha. Umeme, mnakumbuka nilikwambieni katika mkutano tuliofanya katika jimbo la Mkwajuni kule kwamba wameongeza kodi kimya kimya, na hata Izawa, mimi nakuombeni katika swala la huduma za maji, katizameni kiwango kile kile ulichokuwa ukipimiwa cha mita, kama unapokea meseji yako katika simu, katizameni bei ya unit ilivyopanda katika maji. Kila pahala ni ulaji. Kwenye kupasisha vyombo vya moto, gari, pikipiki, mnakumbuka tulizungumza hilo. Wenye vyombo vya moto mnajua adha mnayoipata baada ya kupewa mwekezaji huyo huyo wampendaye. Na ukifika kila siku chombo chako kinafelishwa, kikirudi upya uanze kulipa upya gharama. Uongo kweli? Juzi mwisho hapa, juzi mwisho, maskini za Mungu, hakuna kazi, mshaifisidi nchi yote. Ilikuwa wenye gari zao wanazopakia private hire, wanazopakia watalii hao, ilikuwa mtu akipata ile kazi ndo anakwenda kuchukua lesson, analipa pesa aliyopangiwa kulipa. Kama hana kazi haendi kwa sababu hana cha kulipa. Wanakamua watu. Juzi wanasema lazima mtu alipie kwa mwezi au kwa miezi 6 au kwa mwaka. Hivi ndivyo wanavyowakamua wananchi maskini. Kila pahala pamebuma kwa sababu serikali imewashinda, mbali ya madeni wanaotuachia kwa mikopo ya kibiashara. Kwa hivyo ndugu zangu, maisha yamekuwa magumu na nyinyi mashahidi.
Kila nyumba inanuka njaa. Nilikuwa nakwambieni hapa, walisema hawa kwamba yajayo yanafurahisha. Nikakwambieni yanafurahisha kweli, si kwa mwananchi wa Zanzibar, kwake, kwa familia yake, kwa jamaa zake wanaokula pamoja. Nikakwambieni waliposema yajayo neema tupu, neema tupu si kwa wewe Mzanzibari, uwe CCM uwe ACT, sote tuko jahazi moja. Uongo? Tunakaa pamoja mitaani. CCM ana maisha mazuri humu, au CCM na duka lake kwamba yeye anaenda kuuziwa mchele wa mapembe rahisi, kila mmoja. Lakini neema tupu walisema ni kwa wao, kwa familia zao, kwa marafiki zao na mafisadi wenzi wao. Leo ndugu zangu, nikwambieni, mpaka CCM wanatuambia kwamba huyu mwekezaji wa Mpendae sisi CCM tushamchoka. CCM wenzake hao wanasema huyu peke yake ndio ilipotajwa yajayo nafurahisha, yajayo na matupu, anakula mwenyewe na huyu mwekezaji wa Mpendae. CCM wanatuambia. Na balaa lalokuja ndugu zangu, balaa lalokuja kwa bwa mdogo, si kwetu eh? Kwa bwa mdogo. Mmeshuhudia juzi hapa Omar anawaambia kwamba Nabii Mani kakwambieni hapo kwamba wanapigia simu wagombea wetu. Achana habari ya wagombea wetu. Nimekuambieni na nilikuwa nikikwambieni zaidi ya miaka miwili sasa kwamba huyu wataongoza kumfungisha virago, wataongoza kumkataa ni CCM wenzake waliomchoka. Akaja akajisifu hapa pale Kisonge kwamba kuna mtu alikuwa anasema sitakiwi, nimepitishwa. Umepitishwa na nani? Tuna hiyo ofisi ya msajili ambayo wa vyama isiyojitambua, taratibu zote zimekiukwa. Lakini hilila fomu mnazoziona hizi ndani ya chama chao, nikwambieni ubinafsi wa mtu huyu uko kila pahala, mpaka ndani ya chama chake, vijana wake mwenyewe. Kila mmoja akaambiwa, wewe nenda jimbo fulani, wewe nenda jimbo fulani, wewe nenda jimbo fulani. Sasa wale waliokuwa wanashikilia majimbo yale wanatuambia sisi ACT kwamba huyu yote mliokuwa mkiyasema kweli, kwamba mpaka sisi katupangia watu wa kuja kutuondosha. Wanatuambia mwacheni afanye yake, akilikosea hili sisi na nyie tunamfungisha virago pamoja, kazi pamoja, mpaka arudi kwao tukijaliwa. Kwa hivyo ndio maana Bimani akaambia kuna waka moto huko, na moto sababu ni yeye ndani ya chama chake, kwamba ule ubinafsi ulivyozidi hata kuachia. Sisi tumefanya uchaguzi hapa, mlisikia pale popote viongozi wetu wa chama wameingilia jana tumemaliza kura za maoni katika majimbo yote. Mlisikia tangu kuchukua fomu mpaka tumemaliza kura za maoni, mlimsikia ama mwenyekiti Mheshimiwa Othman au makamu mwenyekiti Jussa kwamba kaingilia? Lakini upande wa pili anataka kuipangia nchi nzima wagombea. Kwa hiyo ninachokwambieni, huyu tukijaliwa, uzuri wake huyu ni kama pweza, anajipalia makaa mwenyewe. Pweza ukimchoma, si unajua huikunja ile mikia yake akayavuta makaa akajisogezea, au sio? Sasa huyu kila analolifanya anajisogezea makaa mwenyewe. Tukijaliwa huyu Oktoba Chalo bye bye, anaondoka katika mamlaka ya Zanzibar. Kwa hivyo niwaombe Wazanzibari, niwaombe Wazanzibari, uwe ACT, uwe CCM, uwe vyama vingine, uwe hauna chama, sote kama alivyoambiwa, Kazi yetu mwaka huu mmoja tu ni kuinusuru Zanzibar. Huu ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Na kama wameingia kiwewe, wataingia kiwewe cha kweli kweli. Bado hawajaona, wanahangaika sana kutafuta, hawajaliona. Tunawaambia wajiandae. Miaka 33 ya dhulma tangu 92 mpaka 2025 tunakwenda kuihitimisha Oktoba inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, CCM tunaing'oa na mizizi yake katika visiwa hivi. Bwa mdogo Mwenyezi Mungu huyu kamleta aje akimalize Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni fisadi aliyopindukia, wenzake wote wamemchoka. Kwa hivyo nikuombeni Wazanzibari wote, tuunganishe nguvu tuinusuru Zanzibar. Tuunganishe nguvu tuinusuru. Naomba sasa kwa heshima zote nimlete